Turuke tujiachie wenyewe.
So the reason the devil is on this earth
Kwa hiyo nasema wakati wote ambao shetani yuko hapa,
is to serve the second level of punishment.
yeye yuko hapa duniani kwa ajili ya adhabu yake ya pili.
You are the one God sent
Wewe ni yule ambaye Mungu alituma
to teach the devil
ili upate kumweka sawa shetani
the second level of punishment.
akae kabisa na adhibiwe vizuri katika adhabu yake ya mawili.
So when he
Kila wakati ninaposoma kitabu hiki
I keep wondering how the devil was taking Jesus from place to place.
nilikuwa najiuliza namna gani Yesu Kristo alikuwa na namna gani shetani alikuwa akimchukua Yesu Kristo kumpeleka mahali pa tofauti.
I mean, this is the Son of God.
Na huyu ndiye mwana wa Mungu.
And the Bible said that the devil took him to a high mountain.
Biblia inasema kwamba shetani akamchukua akampeleka kwenye kilele cha mlima
Then he took him to a valley.
na akamchukua tena akampeleka bondeni.
And the question in my mind is always, why is the devil taking God around?
Mimi nachotaka kujua kwenye ufahamu wangu, kwa nini shetani anampeleka mahali popote kule?
Does the devil have that much power?
Kwa hiyo shetani ana nguvu yote hiyo ya kumchukua mwana wa Mungu kupeleka popote pale.
Can he be carrying the Son of God around?
Anaweza kumchukua tu mwana wa Mungu anavyotaka hivyo.
So when I ask this question,
Kwa nini najiuliza swali kama hili?
please, we must understand that the devil is not the opposite of God.
Kwa hiyo nataka uelewe ya kwamba shetani mara nyingi ni mpinga Mungu.
God does not have any opposite.
Kwa wale ambao hawajui kwamba kuna upinzani,
God is all by himself.
lakini Mungu yeye hana upinzani, yeye mwenyewe yuko peke yake.
So there is no one in the God class.
Hakuna mtu yoyote anaweza kuwa kwenye daraja moja na Mungu.
So the devil is not the opposite of God.
Lakini shetani yeye sio tu upinzani wa Mungu.
In fact, the devil is not the opposite to Michael, the archangel.
Kwa hiyo yeye kiukweli ni kwamba yeye sio mpinzani, kwa sababu alikuwa malaika na miongoni mwa malaika.
So you must understand that even in the realm of the spirit,
Unatakiwa uelewe sasa kwamba katika ulimwengu wa roho
there is hierarchy.
kuna ngazi,
And the devil is not the opposite of God in the spirit.
lakini shetani yeye alikuwa mara nyingi tu ni mpinzani wa Mungu katika roho.
In fact, understand that God
Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba
is not fighting with the devil.
Mungu peke yake hana urafiki wowote kama na shetani,
The devil does not have enough power to be fighting with God.
kwa sababu shetani hana nguvu ya kutosha kushindana na Mungu.
The devil has been judged.
Yeye shetani alihukumiwa.
So when I wanted to find out why Jesus was allowing the devil taken from place to place,
Na kujaribu kufanya utafiti nijue sababu gani za msingi ambazo Yesu Kristo aliruhusu shetani atembee naye katika mahali pa tofauti tofauti.
the answer was simple.
Na jibu yake ni rahisi sana.
He said, I allowed it because of you,
Anasema niliamuru ifanyike hivi, niliruhusu ifanyike hivi kwa sababu yenu nyinyi,
so that we can learn how to deal with the devil.
hivi sisi tujifunze namna gani ya kuweza kushughulika na shetani.
He said, I wanted to show you how it works.
Anasema nilikuwa nataka niwaoneshe jinsi gani mambo yanakwenda. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the devil asked Jesus
Sasa shetani akawa na Yesu
to turn stones to bread.
akamwambia kwamba lazima ubadilishe jiwe libadilike kuwa mkate.
And I have found out, sir,
Hapo nikakuta ya kwamba
that the method of the devil does not change.
nimeona ya kwamba mfumo wa utendakazi wa shetani hujabadilika.
He still uses the same method every day, every year.
Yeye anatumia mfumo ule kila miaka, kila siku.
His idea
Yeye mawazo yake
is That he wants you to do something.
Yeye anataka wewe unapotaka kufanya kitu,
Notice that when the devil took Jesus to the mountain,
sio kwamba alipomchukua Yesu Kristo akampeleka kwenye kilele cha mlima
he said to him, "Jump."
akamwambia kwamba ruka. Hapana.
And he said, "Angels will catch you."
Yeye akamwambia kwamba ruka, kwa sababu malaika watakupokea.
Notice that he did not push Jesus.
Yeye shetani hakumsukuma, lakini alimwambia tu.
He asked him to jump by himself.
Yeye akamwambia tu kwamba ruka mwenyewe, malaika si watakutaka.
Because if he pushed Jesus,
Kwa sababu yeye angemsukuma Yesu.
have you ever seen a corporal in the army? Corporal in the army
Umewahi kuona kaporali kwenye jeshi?
push a general?
Ushakuona kama kaporali, mtu wa ngazi ya chini kwenye jeshi, anamsukuma yule mkuu wa majeshi mkubwa?
You know, if a corporal push a general,
Ni mmewahi kuona kabisa kaporali hapo anamsukuma jenerali?
the general will not beat him.
Jenerali lazima atakugonga.
The captain will lock him up.
Captain atakwenda kufunga ule kaporali,
Because between the corporal and the general,
kwa sababu kati ya kaporali
there are like 8 other ranks.
kunakuwa ngazi kama 8 hivi hapo katikati yao.
So the general does not need to respond to the corporal.
Kwa hiyo koplo yule hana na nguvu yoyote kwenda kumsogelea jenerali.
He will send a major general to deal with him.
Akimsogelea tu, maana yake atamtuma msaidizi wake, jenerali msaidizi, atakwenda kushughulikia ule koplo.
So if the devil pushes Jesus,
Ina maana kama shetani angemsukuma Yesu,
Jesus will not need to respond.
kwa hiyo Yesu Kristo angekuwa tayari pia kujibu,
There are many other angels
kwa sababu kuna malaika wengi wao pia wako kwenye ngazi ya juu kuliko ya shetani.
whose rank are higher than the devil. They would have appeared and dealt with him.
Wao wangekuja kujitokeza na wao sasa kumshughulikia shetani,
Because you cannot slap a general
kwa sababu hauwezi kumsogelea kumchezea jenerali,
in the presence of a captain.
wakiwepo makapteni wake wakiwa pale karibu.
The captain will deal with you.
Wale makapteni lazima watakushughulikia.
In fact, the Bible says that if you read Revelation,
Kwa hiyo Biblia inasema kama unahitaji ufunuo,
it talked about one angel that appeared.
sio kuhusu tu malaika mmoja aliyetokea.
He said the angel stood upon the sun
Anasema ya kwamba malaika wanasimama karibu na mtoto na wakashika shetani na kumfunga na kumtupa kabisa katika shimo.
and he caught the devil, tied him up, and put him in a hole. So there is an angel that can catch the devil and tie him up and put him in a hole.
Ina maana kuna malaika mahususi shika shetani na wanaweza kumfunga na kumweka kwenye shimo.
Revelation 21. He said that one angel appeared. He said, and he was a mighty angel.
Biblia inasema kwamba kuna malaika mkuu
He said one of his feet stood upon the sun, the other one was upon the moon.
na yule amesimama karibu na mwana
On the moon.
wakati wa mwezi,
And he had authority to bind the devil.
na yuko na mamlaka ya kufunga shetani.
So even the devil knew that he could not push Jesus.
Hata shetani mwenyewe anajua kwamba asingeweza kumsukuma Yesu, lakini akamsihi mwenyewe kwamba aruke ajiachie mwenyewe.
So he suggested to him to jump by himself. And this is the same method the devil uses for us.
Ndio jinsi ambavyo anatumia utaratibu ule ule.
So naturally,
Ukiangalia kabisa kiasilia,
the devil cannot deal with us.
shetani hawezi akashughulikia sisi moja kwa moja.
He will suggest to us
Yeye anakuja na mapendekezo kwetu ili turuke tujiachie wenyewe.
to jump by ourselves.
Haleluya! Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, anasema nimeona malaika nikaona shetani anaanguka kutoka juu mbinguni, akaanguka kabisa kama radi.
He said, and I saw the devil fall from heaven like lightning. And I asked God one day, I was studying the Bible,
Nilikuwa nikamuuliza Bwana, siku moja nilikuwa nasoma Biblia,
and I said, why did you send him down here?
nikasema kwa nini alimtuma shetani hapa duniani?
Because now he's disturbing all of us.
Because kwa sababu sasa hivi anatusumbua sisi wengine.
And God said, I didn't send him to disturb you.
Sasa Bwana akaniambia mimi sikumtuma,
I sent him to serve punishment.
mimi nilimtuma yeye aje ahangaike kwa sababu yeye amepigwa, nimempiga,
And you are the executor
kwa sababu yeye ni mshtaki wetu, na nilimtuma kwa sababu ni kama nimemwadhibu.
of that punishment. So the devil was sent to the earth
Kwa hiyo shetani Hapa duniani
so that you can deal with him.
ili sisi tupate kushughulika naye.
You know, every time a criminal commits an offense,
Unajua kila wakati jambazi anapofanya jambo lolote mbaya, wanapomkamata jambazi mwizi na wanamweka katika jela,
when they catch the thief, they put him in a prison. That jail is not holiday.
na hiyo jela haiko kwa ajili ya raha.
He's supposed to be paying for the crime he has committed.
Anatakiwa awe pale si kwa ajili ya raha, akae pale asikie maumivu kulingana na makosa aliyoyafanya.
So that when Lucifer,
Biblia inasema wakati Lucifer ambaye ni shetani leo
who is the devil, committed an offense in heaven,
alipofanya kosa huko mbinguni,
Ezekiel tells us that Lucifer woke up one day
na Biblia inasema ya kwamba siku moja shetani ameamuka akiwa Lucifer siku moja akasema, sasa na mimi nataka kuwa Mungu.
and said, I will become God. He said, I will ascend to the throne of God
Anasema mimi sasa nataka nifikie kiti cha Bwana, na mimi nakwenda kuchukua kiti chake cha enzi.
and I will take over his throne. Now, if somebody does that in Tanzania,
Najua kila mtu anajua hiyo kitu hicho hapa Tanzania kwamba kuna tayari kuna rais.
there is a president already. You know, if somebody wakes up in Tanzania
Ukiona mtu yoyote anaamka leo hapa Tanzania bila uchaguzi wowote
without election and says, I want to be president,
na anasema mimi nataka niwe rais, na kwenda sasa katika ikulu nitakwenda kumtoka pale rais.
I will go to the government house and take over the presidency. Sir, what happens to that kind of person? What offense is that?
Na sasa nataka nikuulizeni swali kwamba atahukumiwa hukumu ya aina gani kwa mtu kama yule?
Is that not what is called treason? They call it treason.
Watamwita huyu kwamba huyu ni mtakatifu,
And that offense,
na ile hukumu
at least from where in Nigeria,
kwa nchi kama Nigeria,
if you plan to take over the government
ukitaka kuchukua madaraka kwa nguvu na inatokea bahati mbaya unakamata
and they catch you, it's called treasonable felony.
uhaini, na sasa adhabu yake ni kifo.
And the punishment is death. So if you try to take over a government,
Ukitaka kuchukua serikali
the punishment is death.
na unajua kwamba ndo adhabu yake ni kifo tu.
So when the devil said, I want to become God,
Na kama sasa shetani anasema mimi nataka mimi nichukue,
he was committing treason.
na yeye alikuwa amesaliti,
And his punishment, God is not waiting to punish the devil.
na adhabu yake, na Mungu alikuwa anataka
God is not waiting to punish the devil.
na Mungu akuchukua muda wa kusubiri kwa ajili ya kumwadhibu.
The Bible says that the devil fought in heaven already
Alikuwa ameshafanya makosa huko mbinguni, na yeye akawa ameshindwa.
and has been defeated. A revelation tells us
Na katika Ufunuo Biblia inasema
that Michael and his army fought against the devil.
wale malaika Mikaeli pamoja na jeshi lake wakamshughulikia.
Notice it was not God that fought against him,
Haikuwa hata Mungu mwenyewe alienda kushambulia,
because Michael is the minister of defense.
kwa sababu malaika Mikaeli yeye ni waziri wa ulinzi,
So he fought against the devil,
na kabla hajamshika shetani, na akaenda akamshika sasa, na akamleta mbele ya Bwana ya Mungu.
arrested him, and brought him before God and said, this is the guy that was planning to take over your throne.
Anasema huyu ndio bwana mdogo aliyekuwa anataka achukue mamlaka madaraka yako.
So what is the judgment for him?
Sasa huyu anatakia adhabu ya aina gani?
And God said, okay, good.
Na Bwana akasema ndio, wewe shetani,
Devil, I will punish you in three levels, three punishments for you.
wewe sasa nitakupatia adhabu tatu.
Number one, cast him down to the earth.
Adhabu namba moja, kwamba nitakutupa kwanza ulimwenguni,
I will put some people there
na nitaweka watu hapo duniani,
to ensure that they punish you very well.
na wale watu watakupa adhabu, watakufundisha na watakuadhibu ipasavyo.
When they finish punishing you,
Na wakati watakapomaliza kukuadhibu,
your second level of punishment, the first one was that they banished him from heaven.
adhabu ya kwanza wakamtoa katika ufalme wa mbinguni.
So the Bible said there was no place found for him anymore in heaven.
Biblia inasema ya kwamba hakuwa tena na nafasi ya kuketi huko mbinguni.
That was number one punishment.
Hiyo ilikuwa ni ya kwanza.
The second punishment was that they will send him to earth.
Adhabu ya pili, wakamtupa hapa duniani,
He did not come here for holiday.
kwamba yeye hakuwa nafasi tena, yeye hana tena sehemu ya kupumzika.
He didn't come to rest. The reason they sent him to earth
Sababu ya kumtuma hapa duniani,
was to serve his second punishment.
alikuja kwa ajili ya kupata adhabu yake ya pili.
And God said, I will create a man in
Mwadhibu katika hiyo kazi.
You are the punisher.
Wewe ndiye unayemwadhibu shetani.
You are the one God sent
Wewe ni yule ambaye Mungu alituma
to teach the devil
ili upate kumweka sawa shetani
the second level of punishment.
akae kabisa na adhibiwe vizuri katika adhabu yake ya mawili.
So when the rapture finally happens,
Na wakati sasa wa kunyakuliwa utakuja,
the devil will now start serving his third level of punishment.
na shetani atabaki yeye atakwenda kwenda kupata adhabu yake ya tatu.
The Bible said that both the devil and hell will be poured into the lake of fire.
Sasa Biblia inasema kwamba shetani na kifo watachukuliwa na kutupwa sasa kwenye tanuri la moto.
So, ladies and gentlemen,
Wapendwa mabibi na mabwana, acha niwaambie nyinyi
let me announce to you, you are God's agent
kwamba nyinyi ni mawakala wa Mungu.
sent to enforce
Nyinyi mko kwa mawakala wa Mungu
the mandate of God
kwa ajili ya kufanya kazi maalum ya Mungu hapa duniani.
upon the earth.
Asema amen.
Say amen now.
Sema amen.
Look, you are not the one that should be running around from the devil.
Wewe sio yule ambaye anayetakiwa kupelekwa kokote kule na shetani. Hapana.
The devil is the one that should be running around for you.
Shetani ndio anayetakiwa kuhangaika yeye kwa sababu yako wewe,
Because he was sent to this planet
kwa sababu alitumwa katika sayari hii
that we might punish him.
ili sisi tupate kumwadhibu ipasavyo.
See, the devil is not on earth for holiday. He's not on earth for holiday.
Shetani hayuko hapa ulimwenguni kwa ajili ya kupumzika au likizo.
He's serving punishment.
Yeye yuko hapo kwa ajili ya nini? Ya adhabu.
He's serving punishment.
Yeye yuko hapo anaishi adhabu yake.
The only problem
Tatizo moja tu.
is that the punisher,
Tatizo moja liko tu kwa yule anayetakiwa kumwadhibu shetani.
the prison warder,
Yeye ambaye anayetakiwa kumwadhibu shetani hajajua kwamba yeye ndiye ambaye amepewa mamlaka kwenye gereza hili ambalo amekuja kuchukua adhabu yake ya pili.
does not know that he's the one that is in charge of the prison. So once you don't know you are in charge,
Sasa kitu ambacho haujakijua wewe ukiwa kanisani,
the devil will start to suggest things to you.
sasa kile ambacho haujakijua wewe, shetani atakuja kupendekeza nacho wewe.
So, I want to tell you three things that you should beware of before I leave.
Ninataka nikwambie vitu vitatu ambavyo nataka mvijue kabla niondoke.
You know, sir,
Unajua mpendwa,
how many people, when you're about to take a trip, when you're about to travel, you pray for safety?
watu wangapi unapotaka kusafiri unaombea safari yako? Unaomba kwa ajili ya usalama wa safari yako. Watu wangapi?
Great. You see, sir, it's a good thing to thank God for a journey.
Unajua ni kitu kizuri sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya safari.
When you're about to go out, you thank God for your journey.
Unapotaka kusafiri, unamshukuru Mungu pia kwa ajili ya safari hiyo.
But never pray out of fear.
Lakini usiombe kwa sababu ya uoga.
You know that, some people before they go out, they are afraid. They pray, Lord, I don't want to die on this journey. I pray that the devil will not kill me.
Unakuta mtu mwingine kabla ya kusafiri anaanza kuomba, anaomba kwa sababu ya hofu. Bwana, nataka safari shetani asiniue, sitaki kufa kwenye safari inayoondoka. Anaomba, anaomba, kiomba kwa njia ya hofu.
So instead of thanking God for the journey,
Badala ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya safari,
they are praying out of fear that they will die on the journey.
unakuta mtu amejikita kwenye maombi kwa sababu ana hofu ya ajali, hofu ya kufa.
Let me tell you, if the devil had power to kill you,
Acha nikwambie, kama shetani angekuwa na nguvu ya kuua wewe,
he will not wait for you to go on the journey.
yeye hawezi kusubiri uende mpaka safarini.
He will come to your house instead.
Yeye anaweza kuja, anaingia mpaka nyumbani kwako.
I mean, if I wanted to kill you, why do I need to wait for you to go out?
Mimi nikitaka kuua, kwa nini kusubiri wewe uko nje?
If I had the power to kill you, I'd rather kill you when you are sleeping.
Kama mimi nina nguvu ya kukua, sinaweza kuwa wakati umelala wewe.
But guess what? You slept yesterday. You slept yesterday.
Jana ulilala, umeamka leo.
You woke up today. Not because the devil did not try.
Si kwa sababu
He said we are seated with Christ
Kwamba sisi tumekaa na Kristo katika mahali pa juu,
in heavenly places, far above principalities,
tuko kule juu,
far above powers,
tuko juu ya mamlaka yote,
and rulers of wickedness.
na sisi tuko tunatawala juu ya yote.
Praise God. So it is not because they are, we are, no, they cannot, they don't have enough power
Hawawezi kwa sababu hawana na nguvu ya kutosha ya kuweza kushambulia shetani.
to take you out. The Bible said that your life is hid in Christ
Biblia inasema kwamba maisha yako yako
and Christ in God.
na Kristo yuko ndani ya Bwana.
So for the devil to get to you, he needs to first get into Christ.
Wakati shetani anataka akushambulie wewe, kwanza anatakiwa amwingilie kwanza Yesu,
Then he needs to get into God.
hapo sasa apitie kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema maisha yako yako ndani ya Kristo, na ndani ya Kristo, Kristo ndani ya Mungu.
Because the Bible says that your life is hid in Christ and Christ in God. Where I am, the devil cannot touch me.
Hii maana anasema mimi shetani hawezi kunigusa. Haleluya.
So what does the devil do?
Sasa shetani anafanya nini?
The same thing he tried to do with Jesus.
Vitu vile vile alipojaribu navyo Yesu, akamwambia kwanza,
He said to him first, if you are
wewe kama uko
the Son of God, if you are
mwana wa Mungu, kama wewe uko mwana wa Mungu.
the Son of God. The question was, Jesus the Son of God?
Swali ni kwamba kweli Yesu alikuwa mwana wa Mungu?
My mommy here
Kama huyu mama ana watoto
has a child and we take the child from her.
na tukamnyang'anya wale watoto,
We fly to Denmark
tukaenda nao Denmark
and we give that child to another couple
na tukaenda kupeleka sasa kwa mama mwingine, kwamba mama ule apate kuwatunza watoto na kuwalea.
to raise. The child will grow up speaking which language?
Wale watoto watakuwa wakiongea lugha gani?
Which language will the child speak? Danish, right?
Wataongea lugha ya kule Denmark.
But the child was born by this lady
Lakini sasa hao watoto wamezaliwa na mama huyu Tanzania.
in Tanzania. Then 3 months later, we take the child to Denmark.
Miezi mitatu baadaye tunachukua wale watoto kuwapeleka Denmark, na watoto wanakuwa wanaongea Kidenmark.
The child will grow up speaking Danish. Why?
Kwa nini?
Even though he was born by a Tanzanian woman.
Hata kama alizaliwa na mama Mtanzania, kwa sababu lugha haiko kwenye damu,
Because language is not inside your blood. It is a function of what you hear.
hiyo inatokana na yale unayoyasikia.
What you hear, that's what you will speak.
Yale unayoyasikia ndio yale utakayoongea.
If you believe what you hear, that is what you will speak.
Kama unaamini ulichokisikia, ndio yale utakayotamka.
That's why the Bible says, it said, for faith cometh
Biblia inasema shetani akaja kaingiza kwenye kusikia, na unachosikia neno la Bwana.
by hearing, and hearing the word of God.
Amen.
So if someone will believe that you are Tanzanian because of information
Kama sisi tunaamini kwamba wewe ni Mtanzania kwa sababu tu ya taarifa uliyoipata, hiyo hiyo mtu alikwambia kwa baba yako,
that was told you by your father, why are you not believing when the father of all fathers
kwa nini hauamini? Labda ni baba yako au ni babu yako alikwambia
says to you that you are more than conquerors,
kwamba wewe ni zaidi ya mshindi
that by his stripes you are healed,
na kwamba kupitia shida yake wewe umepona,
that you cannot be disadvantaged,
kwamba wewe hautaachiwa,
that you are head alone and not below, that you are seated in heavenly places?
kwamba wewe uko juu, hautakuwa chini, kwamba wewe umeketi katika mahali pa juu.
By hearing, faith cometh.
Kwa kusikia imani inakuja.
So the devil's first trick
Na shetani namba tatu
is to confuse who you are.
anakuja kuchanganya kwanza wewe.
He doesn't want you to believe
Anataka tu wewe uamini
that you are the Son of God.
kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
So he asked Jesus, if thou be the Son of God,
Anamuuliza Yesu, wewe kama ni mwana wa Mungu,
turn these stones into bread.
badilisha jiwe hili lipate kuwa mkate.
It's the same trick he's using today.
Anatumia mbinu ile ile hadi leo,
If thou be the Son of God,
kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, kwa nini unaumwa?
how come you are sick? How come you are broke?
Kwa nini wewe una chochote?
How come your life is not working?
Kwa nini maisha yako hayaendi popote?
The question is to make you doubt
Swali ni kwamba anataka kuingiza katika wasiwasi wa wewe uko mtu wa aina gani?
who you are. As at that time, I still had asthma attacks almost every day.
Na wakati ule nilikuwa napata mashambulizi ya asma, ya mashambulizi ya pumu kila siku.
And I opened my Bible one day
Nikafungua Biblia yangu siku moja,
and I read Galatians chapter 4, chapter 5,
nikasoma katika Wagalatia 5,
from 1 to about 5.
nikaanza kwanza 1 mpaka 5, na Biblia ikasema
And the Bible said that a child,
kwanza, asema mwana
even though everything is his own by inheritance,
hata yule ambaye vitu vyote ni vya kwake kupitia urithi,
everything a father has
chochote kile ambacho baba anacho
belongs to his child
kinakuwa ni cha mwanaye
by inheritance.
kwa urithi.
But the father does not give everything to the child
Lakini baba huwa hatoi vitu vyote kwa mwana
until the child becomes mature.
mpaka mwana yule akue.
So I read in the scripture,
Nikasoma maandiko
it said that all things belong to you
kwamba kila kitu ni cha kwako,
because you are heir to God.
kwa sababu wewe ni mrithi wa Bwana,
He said, but until you become mature,
kwamba mpaka upatie kimo,
you will be put under tutors
hapo ndipo atachukua vitu vyote atakukabidhi
until the time appointed of the Father.
mpaka muda utakapofika wa Bwana.
You see, I have a car
Naona mimi nina gari,
and I have a 5-year-old daughter. I have a 5-year-old daughter.
nina binti wa miaka 5.
You know, I cannot give my car to my daughter,
Mimi siwezi kumpatia mwanangu ule binti yangu hiyo gari,
even though I love her.
hata kama nimempenda namna gani.
But if I give her the car, she's going to kill herself.
Nikimpa hiyo gari atakwenda kujiua mwenyewe.
The car belongs to her,
Hiyo gari ni ya kwake,
but she's a child.
bado yuko mdogo.
But when she grows up, she will not need to ask me for the car.
Wakati atakuwa yeye hataniomba gari,
She will go and take it because it's her own.
atakwenda tu akachukua, kwa sababu ni ya kwake.
Until she realizes that it's her own,
Atachukua mpaka atakapoelewa kwamba hiyo gari ni ya kwake,
she may not have the confidence to take it.
na kama hajaelewa hatakuwa na nguvu ya kwenda kuchukua au ujasiri wa kwenda kuchukua hiyo gari.
But we must first understand
Kwanza tunataka tuelewe na kuona
and realize that we are his child.
kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Until my daughter knew
Mpaka pale binti yangu atajua
that I am her father,
kwamba mimi ni baba yake, na hawezi akachukua peke yake kitu cha kwangu ambacho ni cha kwake.
she may not be able to take what is mine that belongs to her. That is the first thing the devil tries to do.
Hapo ndio kitu cha kwanza ambacho shetani anakitafuta kwako.
Confuse who we are.
Anatafuta kwanza akuchanganye ili usijielewe wewe ni nani.
Get up and declare, I am the righteousness of God.
Acha mimi nisimame na nitakiri ya kwamba mimi ni nuru ya Bwana.
Can you lift your hands? Just lift your hands.
Nyosha mkono wako, sema mimi ni nuru ya Bwana.
Say, I am the righteousness of God.
Sema kwamba mimi ni mwenye haki wa Bwana.
I am head and not below.
Mimi ni kichwa na mimi sio mkia.
I walk in health.
Na mimi ninatembea katika urithi.
I walk in wealth.
Ninatembea katika utajiri.
Everything God says about me
Yale yote ambayo Mungu amesema kwa ajili yangu yatatimia katika jina la Yesu.
shall come to pass. In the name of Jesus. The devil does not want you to look back
Shetani hataki uone nyuma au uone mbele na kwenda.
or look forward. He wants you to pay attention to today.
Anataka wewe tu akili yako yote ishie kwenye leo.
Because today, your life is not everything you want it to be.
Kwa sababu leo, kwa sababu maisha yako leo sio yale yote unayoyahitaji na jinsi unavyotaka uwe.
Because today, there There is problem around you.
Kwa sababu leo Kuna matatizo yamekuzunguka.
So the devil does not want you to look back at yesterday.
Shetani hataki wewe uangalie jana.
Last 2 months ago, sir,
Miezi miwili iliyopita mpendwa,
I went to the hospital.
nikaenda hospitalini
And my daughter, we took my daughter to the hospital.
na binti yangu, nilimpeleka binti yangu hospitalini.
And she was complaining that her tummy was hurting.
Alikuwa analalamika kwamba tumbo lake ina maumivu.
So my wife said, let's take her to the hospital.
Mke wangu akasema basi mpeleke hospitalini.
So when we got to the hospital, they did a scan.
Tulienda hospitalini, wakascan tumbo.
And the doctor said,
Na daktari
I think your daughter has a hole in her tummy.
akasema kwamba nimeona binti yako ana tundu kwenye tumbo la ndani.
And she said, we might need to do an operation on her.
Anasema sasa hapa inatakiwa apasuliwe,
But I will send you somewhere else.
lakini nitakutuma sehemu nyingine.
They have a better scan machine there.
Wale pia wana mashine nzuri ambayo inaweza kuangalia tumbo,
But I can feel the hole.
na hapo wanaweza pia wakaona unaona kuna kitu.
But you are going to go there and do another scan.
Wakati tumeenda kule na tukaenda kule tukafanya tena, tukapita tena kwenye mashine ya scan.
I want to see the size of the hole
Anasema kule ndo kwenda nione ukubwa wa lile tumbo.
so that we know whether we should operate immediately
Hapo sasa naanza nikaona kama kuna gesi ya kuweza kupasua moja kwa moja au kusubiri kwa muda mfupi.
or wait for a while. He said, Pastor, please do the scan tomorrow.
Akasema, pastor, tafadhali uende kesho ufanye hiyo scan, na hili jambo si la kuchezea.
It is serious. So we left the hospital.
Na tukatoka hapo hospitalini nikaenda nyumbani.
I went home. And the man said, I will call the doctor you are supposed to see.
Ule daktari akasema kwamba nitawasiliana na daktari ambaye ninakuagiza kwenda,
I will give him an appointment that you are coming tomorrow.
na nitaomba atupatie siku ya kuweza kutembelea ili uende na mwanao.
When I got home, I called the doctor.
Wakati nimerudi nyumbani, nikamwita daktari, nikamwambia, daktari, mimi sitaki kwenda kesho,
I said, sir, I don't want to go tomorrow. Can you tell the other doctor to give us 3 days?
unaweza kumwambia daktari mwingine yule atupatie kwanza siku 3,
Tell him in 3 days I will come.
mwambie kwamba takriban siku 3 nitakuja.
So my daughter's doctor said, Pastor, why are you wasting time?
Sasa na binti yangu akasema, kwa nini unapoteza muda?
I said, I just give me 3 days.
Nikamwambia hapana, subiri nipe kwanza siku 3 na nitakupeleka kule kwenda kufanya scan.
I will take her to do the scan. Why did I ask for 3 days?
Kwa nini unaomba? Kwa nini niliomba zile siku 3?
Because I wanted to look back a bit.
Kwa sababu nilikuwa nataka nitazame kwanza nyuma,
I needed 3 days to look back.
niangalie kwanza nyuma kwa zile siku 3.
Because when you hear that kind of information,
Unajua, unapopata taarifa kama zile,
the devil wants you to pay attention to only that day.
shetani anataka kwanza dhamira na akili zako zote akupeleke hiyo siku, akwambie kwamba ndio siku ya mwisho hii, hivi usiangalie nyuma.
He doesn't want you to look back. So I entered my room and I began to check.
Nikaingia kwenye chumba changu, nikaanza sasa kukagua.
I said, when I was 16,
Nikasema wakati nilikuwa na miaka 10 na najua kwamba ini yangu iliacha kufanya kazi.
my kidneys failed. I've been in the hospital for a whole year.
Nilikaa hospitalini mwaka mzima,
I've had plenty issues.
nilikuwa na mambo mengi ya,
But I've also seen the hand of God.
lakini niliona mkono wa Bwana.
So I said to myself,
Nikasema mwenyewe,
if you do not look back,
kama
you will not have faith for tomorrow.
hauna na nyuma yako, hauwezi ukawa na kesho yako.
I know you have a problem today. I know you have a problem today.
Najua una shida leo,
But the faith you need for today's problem
kwa sababu bado wewe unaangalia tatizo lako la leo.
is in the story of yesterday's healing.
Ninakwambia ni historia ya uponyaji wako wa jana.
So Jesus told his disciples, after they fed 5,000 women
Yesu akamwambia wanafunzi wake, baada ya wao kuwalisha watu 5,000 wanawake na wanaume, wakiwa tu na
and women with 5 loaves of fish, 5 loaves of bread,
samaki tatu na mikate mitatu na samaki tatu na mikate.
and 3 fishes. After they finished that miracle,
Baada ya kuishi muujiza huu, Yesu akamwambia kwamba ingieni
Jesus told them, enter the boat
Tuingie sasa katika boti, twende upande mwingine, tutakwenda kukutana upande mwingine.
I will meet you there. The Bible says that when they entered the boat,
Biblia inasema kwamba walipoingia katika boti,
a storm started.
kwamba upepo ukavuma mkubwa na pakawa mawimbi makubwa,
And it was a heavy storm. And the disciples started to be afraid.
na wale wanafunzi wakapata hofu, wakasema, oh, tunakwenda kufa sasa.
They said, we are going to die here. And the Bible said by the ninth hour of the night,
Biblia inasema kwamba kwenye majira ya saa 8
Peter saw somebody walking on top of the water.
Petro akaona mtu anatembea kwenye maji mbele ya boti, na alikuwa anaelekea kwenye boti yake, na akatazama akaona kama ni Yesu.
And he came into the boat, and they found out it was Jesus. And he said to the storm, be still.
Akasimamisha kabisa, akasimamisha dhuruba ile, na dhuruba ikasimama.
And the storm stopped. And they asked Jesus and said to him, how come you wanted us to die in this sea?
Wakamuuliza Yesu, wakamwambia, je, inakuwaje ulikuwa ulikusudia kufa kwenye bahari hii?
And Jesus said something amazing to them.
Yesu akawajibu jibu fulani ambayo inashangaza.
He said, O ye men of little faith,
Anasema ni mpaka watu wenye imani ndogo,
the reason your faith is little
kwa sababu kubwa ya kufanya imani yenu iwe ndogo,
is because you did not pay attention
kwa sababu ninyi hamkuwa makini,
to the miracle of the bread.
hamkuwa makini na muujiza wa mkate.
They just finished feeding 5,000 people
Wanatokea kuwalisha watu 5,000
with 5 loaves of bread
wakiwa na vipande vitano vya mkate na samaki tatu.
and 3 fish. The same faith that did that one
Imani ile ile iliyofanya muujiza huo inaweza ikasimamisha pia dhoruba.
can storm the sea. But none of them remembered.
Na kuna mmoja wao aliyekumbuka jambo hilo, wote walipanic.
All of them were panicking. And that's what the devil wants you to do.
Na hicho ndio anachokifanya, anachotaka shetani kufanya, kwamba wewe uwe na panic na hali yako ya leo na usahau muujiza wa jana.
Panic about today's problem and forget about yesterday's miracle. If you can remember yesterday's miracle, you can bring the same faith from yesterday and tackle today's problem.
Wewe kama ungekumbuka muujiza wa jana, utachukua muujiza ule ule, imani ile ile ukaileta kwa siku ya leo.
Hallelujah. So I told the doctor, I said, give me 3 days.
Haleluya. Nikamwambia dokta nipe siku 3.
And I began to speak over my daughter.
Nikamwambia binti yangu,
I said, the same God that healed your father, in the next 3 days, we close that hole in the name of Jesus.
nikasema ya kwamba Mungu yule yule aliyeponya baba yako kwa siku 3 atakwenda kukuponya katika jina la Yesu.
We will go and do the scan. We will go back and do the scan.
Tutarudia tukafanye skani ile,
But the scan will not reveal a hole.
lakini skani haitakwenda kuonyesha tena lile tundu, lakini ile skani
The scan will reveal the miracle hand of God.
itaonyesha muujiza wa mkono wa Bwana.
So in 3 days I started praying, speaking over her every morning.
Na baada ya siku 3 ya kuomba, nikiwa naongea
When I wake up in the morning, I lay my hands on her tummy.
ninapoamka asubuhi namwekea mkono kwenye tumbo,
I said, the hole is closed in the name of Jesus.
nikasema wewe tundu ziba katika jina.
I said, the same Father that delivered, the same God that helped your father, the same God will help you.
Ninasema kwa kupitia Mungu aliyemponya baba yako atakuponya wewe.
Because I've seen God healed before.
Kwa sababu nilisikia Mungu akiponya watu, na yeye akaniponya mimi, akaniponya mimi hapa,
I've seen my own kidneys healed. I have seen asthma disappear. So I borrowed some faith from the past and I brought it into the present.
na mimi nikafanya kwa nikakuta muujiza ule, nikamwombea.
And I prayed for her. After the third day, I told my wife, get up.
Na baada ya siku 3 nikamwita mke wangu, twende sasa hospitali, twende wakafanya scan.
We are going to the hospital today. We'll go and do the scan. And by the time I went, the doctor spent hours, scan after scan.
Tulipokwenda akaenda kule akatumia sana, akafanya scan, wakascan, wakasema pasta,
And as she kept scanning, she said, Pastor, there is nothing wrong with this girl.
hakuna jambo lolote na binti huyu,
I cannot see any hole there.
hatujaona tundu lolote hapa, hata ini yake iko sawa, kila kitu, figo ziko sawa, hata mfumo wote wa tumbo uko vizuri.
Her kidney is okay. Her liver is doing well. Her stomach wall is doing well. I said, print out all the results.
Nikamwambia kwamba basi nileteni majibu yote.
And we went back to the first doctor.
Nitakwenda kumwona kwanza daktari wa kwanza, nitakwenda kumpelekea.
And we showed him. And he looked at it and said, wow.
Nikamwambia tazama, akatazama, akasema sawa sawa, hakuna tena tundu, unaweza kwenda nyumbani.
Okay, sir. There is no more hole. You can go home.
Haleluya!
Glory to God. One of the greatest material for building the future
Unajua kuna kifaa kikubwa cha kujenga nacho kesho ni neno la Bwana.
is the Word of God. So he doesn't want you to pay attention to the Word.